Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu yangu nasema hivi. Mara moja Imamu Ali aliulizwa, ni kwa mambo yapi ulimwengu unaharibika? Imamu Ali alitaja mambo matatu: wad'u as-saghiri makana al-kabiri, wad'u al-jahili makana al-alim, wa wad'u at-tabi'i makana al-qiyada. Ikifika wakati watoto wanatangulizwa katika maeneo ambayo yalikuwa anatakiwa mtu mzima kwa nafasi yake, lakini anapelekwa mtoto, ni ishara ulimwengu unakwenda hovyo. Mahala anatakiwa msomi anapelekwa darueshi, dunia inakwenda hovyo. Mahala anatakiwa kiongozi anapelekwa fulafula kwenda kukaa nafasi ya kiongozi. Huku ni kuharibu ulimwengu. Maneno haya alislamu dinul ilmi wal amal yana sura mbili: taqyidan billami wa itlaqan bihadhiha. Alislamu dinu ilmin wa amali. Pia sio lazima iwe elimu ya dini. Basi ukiwa Muislamu basi walau unajua sekula. Hatuwezi kuwa na Waislamu wote wasoma majuzu tu. Leo Madrasatu AZHAR, mmoja katika walezi wao ni ndugu yangu Ustadhi Adam Kobelo, meneja wa TRA Temeke, msomi wa sekula. Na kwingine wanatakiwa tuwe na watu wengine, mainjinia na kadhalika. Dunia inavyokwenda na sisi ndiyo twende. Alislamu dinul ilmi wal amal, alislamu dinu ilmin wa amalin. Inawezekana nikakosa tabatiada, lakini nikawa mtaalamu, nimesomea mambo ya vyakula, kwa sababu sisi tunafakamia. Matokeo yake ndo unakula tango na asali unakufa. Sheikh Walidi, karibu useme nasi wala dakika 5. Sema ndio hii, mimi nimekwambia ninasalimia na kukaribisha wewe, na mimi ni kwa sababu hapa kwangu na wewe mkwe wangu mimi ndio nina nafasi hiyo, japokuwa nimekosa lakini si haba. Karibu useme bwana. Walikulli qaumin hadin, kila watu wana kiongozi wao.
Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.